Ni aje nikukaribishe kwenye simulizi ya Helen pamoja na Morris. Morris ni CEO wa kampuni ya ujenzi na Helen ni msaidizi wake, yani personal assistant. Kwa hiyo shughuli zote za kampuni zinaendeshwa pamoja na Helen. CEO wa kampuni hii anaitwa Morris, lakini Morris ana mama yake mzazi ambaye mama yake mzazi ndio mmiliki wa ile kampuni. Sasa Morris hataki kumuona Helen na hataki kabisa kumsikia Helen kwenye kampuni yake, anatamani kumfukuza, lakini anatafuta sababu za kuweza kumfukuza. Na kila siku mama yake mzazi wa Morris anamkingia kifua Helen kwa kusema kwamba huyu ni mfanyakazi bora na amekuwa kwenye kampuni kwa muda mrefu kabla hata ya Morris hajakuwepo kwenye ile kampuni. Sasa sababu kwa nini Morris hataki kumuona Helen kwenye ile kampuni, tunarudishwa nyuma kwamba siku moja Helen alikuwa amechoka sana na kazi na kuna dili amelipoteza, kwa hiyo kampuni imekosa dili kwa sababu yake. Akaona sasa nina mawazo, nitafanya nini? Ikabidi amwambie shoga yake kwamba shoga yangu, mimi bwana nina mawazo, nimepoteza dili la kampuni na sielewi nitafanya nini. Shoga yake ni mtu ambaye anapenda mambo ya bata, mzee wa sugar daddies, ni mtu ambaye anapenda kudanga. Akamwambia rafiki yangu, ili uweze kuondoa mawazo nikupeleke klabu. Helen akamwambia mimi sijai kwenda klabu na wala sio mnywaji, sitaki kwenda huko. Akamwambia hapana, mara moja moja sio mbaya, twende ukaenjoy, ukapunguze mawazo, kwa sababu wewe tayari sasa hivi una mawazo. Ni kidogo tu, utakunywa kidogo, utaenjoy, turudi nyumbani. Walipofika kule klabu, Helen alikunywa sana pombe. Kwa sababu sio mzoefu wa pombe, sasa zile pombe zikaanza kumuendesha. Wakati anaangalia pembeni akamwona Morris. Kumbuka kipindi hicho hamfahamu Morris ni nani na wala Morris hamfahamu Helen ni nani. Sasa Helen akaanza kumchekea Morris, akaanza kumfurahia Morris alivyosogea pale, na wenyewe wakawa wanacheka, wanafurahia, anamwambia wewe ni handsome, nimetokea kukupenda. Mwisho wa siku Morris akamchukua Helen akampeleka hotelini kwake na wakawa wamelala pamoja. Kulivyokucha asubuhi, baada ya Helen kuona lile tukio na hajawahi kulifanya, ikabidi aondoke kwa aibu pasipo kuaga. Morris anashtuka asubuhi, anakuta hana kidani chake shingoni na kile kidani alipewa na baba yake. Kwa hiyo ni kama zawadi ya babake mzazi ambaye alishafariki. Kile kidani kikiwa ni cha dhahabu. Kwa hiyo automatic akahisi kwamba Helen amemuibia kile kidani na ameenda kukiuza. Akamwona kwamba Helen ni kahaba, ni mwanamke ambaye anajiuza, ni gold digger, anatafuta wanaume wenye hela ili aweze kuwaibia. Sasa kesho yake ilikuwa ni birthday ya mamake Morris. Helen akamwandalia zawadi bosi wake na kumpelekea pale. Helen anakaribishwa nyumbani na mama mzazi wa Morris. Baada ya kukaribishwa pale nyumbani, wakati Helen amekaa, mara Morris anaingia akiwa ametoka safarini na mabegi. Mama mtu anampokea, anamwambia karibu sana mwanangu, leo ni siku nzuri umekuja nyumbani kwangu, lakini pia nina mgeni nahitaji umuone. Huyu amekuwa ni msaidizi wangu katika kampuni, amekuwa akinisaidia mimi, nilikuwa najisikia vibaya, nimekaa nyumbani kwa muda mrefu, na yeye ndio amekuwa akikalia kile kiti cha CEO kwa muda mrefu, ni msaidizi wangu, naomba uje umuone. Morris anaingia ndani, anamkuta ni Helen. Helen inabidi ashtuke amwangalie. Wewe? Morris naye anashtuka, wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Lakini hakutaka kuonyesha chochote kwa sababu hataki kuona kwamba mama aone kwamba wale watu washakutana before. Sasa kurudi ofisini, Helen na Morris hawakai sehemu moja. Helen ni msaidizi wa CEO, Morris ni CEO, lakini Morris hajui vitu vingi kuhusu kampuni, lakini Helen anavijua vitu vingi kuhusu kampuni. Morris ikabidi amwambie kwamba kwa hiyo umemshawishi mama yangu kwa namna gani mpaka ameweza kukupa hii nafasi ulionao sasa hivi? Wewe si ni gold digger tu, wewe si mwanamke mwizi, umekuja kulala kwangu, umeniibia mkufu wangu wa dhahabu. Haya sasa umeuza, umepata faida gani? Helen akamwambia samahani, naomba usinifikirie hivyo na uache kuniambia maneno kama hayo. Sasa Helen anarudi kwa rafiki yake na kumwambia shoga yangu, ile siku umenipeleka klabu yalotokea ni mambo mabaya. Kumbe nililala na mtoto wa bosi wangu pasipo mimi kujua. Na sasa hivi huyo mtoto wa bosi wangu ndio CEO wa kampuni na mimi ndio msaidizi wake. Kwa hiyo kila siku tunakutana pale ofisini. Sijui naificha wapi sura yangu. Shoga yake akamwambia sasa shoga yangu, hicho ni kitu nacho cha kulalamika. Ndio kwanza umepata bwana, huyo bwana mwenyewe ana hela. Kwa nini usijishobokeshe kwa huyo bwana ukawa unaishi maisha mazuri? Helen anamwambia mimi hayo sio maisha yangu, mimi nina maisha mengine. Wewe ndio ulisababisha, umenilevesha pombe, nimelewa, mwisho wa siku sasa hivi kila nikiingia ofisini naonekana mbaya. Mambo yakazidi kwenda. Helen kila siku anakutana na Morris. Morris hataki kumuona kabisa Helen. Anaona huyu mwanamke aliniibia mkufu wangu. Inakuwaje yupo kwenye kampuni na mamangu kila siku anamtetea, anasema huyu ni mfanyakazi bora. Ufanyakazi wake bora ni upi? Na kwa nini yupo kwenye kampuni ya mama? Sasa Morris ana rafiki yake. Kila akikaa na mshikaji wake pale anamwambia, mshikaji wangu bwana, mimi yule binti nilivolala naye nilipoteza mkufu wangu na yule binti ndo ameuchukua. Rafiki yake anamwambia wewe unajuaje kama yule binti ameuchukua? Kwa nini unamshutumu mtu ambaye hauna uhakika kama yeye ndo amechukua ule mkufu? Morris anamwambia ushahidi pekee nilionao ni kwamba niliingia naye hotelini na aliondoka bila kuaga. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba aliiba mkufu wangu. Rafiki yake akamwambia lakini usimfikirie vibaya yule binti, anaweza kawa sio yeye aliyechukua mkufu. Anamwambia sasa mkufu wangu umeenda wapi? Na ule mkufu nilipewa na babangu na ile ni zawadi, na unajua kabisa kwamba ile zawadi ndani ina gold. Kwa hiyo yule binti atakuwa ameiba ameenda kuuza.
Siku moja mama baada ya kukaa na mwanae akaanza kumwambia kuhusu Helen kwamba Helen ni mwanamke mzuri, mstaarabu, anajipenda, ni mchapakazi. Lakini Morris kila siku anamkandia, anasema mama, yule mwanamke sio, yule binti sio, sijui kwa nini hata umemweka kwenye kampuni. Sijui kwa amekushawishi nini mpaka umeamua kumwajiri. Yule binti sio mama, sio vile unavyomfikiria wewe. Mama kila siku anamshawishi Morris kwamba yule binti ni mzuri. Sasa siku moja mama akawa ameandaa chakula cha jioni. Lengo ni kumkutanisha Morris pamoja na Helen wakae kiti kimoja waweze kupiga story. Akamwambia kwamba naomba uje nyumbani kwangu, nataka nikushukuru kwa kuniletea zawadi siku ya birthday yangu, nataka pia nikushukuru kwa kunifanyia kazi kwa muda wote huu vizuri, nimeandaa dina, uje nyumbani. Helen akamcheki rafiki yake akamwambia, rafiki yangu, nimealikwa kwenda kula dina kwa bosi wangu, lakini shida ni kwamba nikienda kule nitakutana na Morris na sijui itakuwaje. So yeye akamwambia rafiki yangu, wewe nenda, nenda kale, nenda kafurahie maisha, wala huyo Morris sijui kwa nini hata anakuchukia. Kwani ulifanya nini? Ambia mimi sijui, ananisingizia eti niliiba mkufu wake na wakati mimi sijaiba. Sasa sielewi kwa nini ananichukia. Basi siku ilipofika, Helen akaenda nyumbani kwa bosi wake. Alipofika kwa bosi wake, akamkuta Morris kama kawaida. Wakaanza kupiga story, mama anagusia, anaambia unamwona huyu binti, ni mstaarabu, anajipenda, anafanya kazi. Lakini pia Helen, unamwona mwanangu Morris? Mwanangu Morris ni single, hana mpenzi. Nadhani mnaweza mkakaa, mkajuana vizuri, mkapiga story. Mama akasema anakuja mara moja, akawaacha. Alivyoacha, Morris akaanza kumwambia, wewe umemfanya nini mamangu? Kwa nini mamangu anakupenda kiasi hicho? Wewe si mwanamke tu kahaba, ulikuja hotelini kwangu ukaniibia mkufu. Kwa hiyo umeona umeiba mkufu haitoshi, sasa umeamua kufanya kitu kingine. Umeamua kumshawishi mamangu ili upate hela, si ndio? Akaambia mimi sivyo nilivyo na sidhani kama niko hivyo. Unavyonifikiria sio hivyo, na naomba usirudie tena kuniambia maneno kama hayo. Mama alivyokuja akuta tu wamenuniana na Helen kashaondoka. Mama ikabidi amuulize, kwa nini Helen kaondoka pasipo kuaga? Akaambia nilikwambia yule binti sio, hajafundishwa hata kwao, hana hata nidhamu. Binti unayemwalika kuja kula dina nyumbani anaondoka pasipo kukuaga, na wewe ni bosi wake, unahisi huyo mtu ana nidhamu? Mama akamwambia hapana, itakuwa kuna kitu umekifanya. Hivi wewe kwa nini huwezi kukaa na mwanamke ukaongea na mkaongea kistaarabu? Kwa nini umemwambia maneno mabaya huyu binti? Unafikiri mimi nilikuwa sikuoni? Nilikuwa nimekaa pale na waangalia tu mnavyoongea. Umemwambia maneno makali sana yule binti mpaka ameamua kuondoka pasipo kuaga. Hivi wewe utabadilika lini? Akamwambia mama, sitaki yule binti kumuona hapa na wala simtaki ofisini kwangu, nataka nimfukuze. Mama yake akamwambia wewe ni nani? Wewe ni nani kwenye ile kampuni? Nisikize, mimi ni mama yako na ninakwambia hivi, mimi ndio bosi wako, huwezi kumfukuza yule binti na yule binti hawezi kuondoka. So kuna proposal ambayo Helen aliituma kwenye kampuni fulani, ambayo ile proposal ilikuwa inafanyiwa kazi. Wakati Helen amerudi nyumbani ana stress baada ya lile tukio, anakuja kupokea email kwamba bodi imekaa na imefikiria kuhusiana na ile proposal na imekubali kwenda na kampuni yao kufanya kazi. Ikabidi ampigie simu yule aliyemtumia email kumuuliza ni kweli nilichokiona? Yule bosi akamwambia ni kweli, tumepitia proposal yako na bodi wamekubali kwamba kampuni yenu ndio itashughulikia hii tenda. Akafurahi, akampigia simu mama yule mama ambaye ni bosi, akamwambia mama, ile kazi tumeipata. Mama naye akamwambia Morris, Morris mwanangu, tumepata ile tenda na sasa leo tunaenda kwenye kikao, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kufanya presentation. Ile kampuni inakuja kwa ajili ya kufanya presentation, tumepata ile tenda, tukishawashawishi watatupa tenda nyingi zaidi. Helen wakati anajiandaa kwenda kazini, bahati mbaya mpasuo ulichanika ukawa umeongezeka kidogo. Kwa hiyo akaenda pale reception akamwambia, sikiza madam, ile gauni langu limechanika kidogo, mpasuo umeongezeka. Kwa hiyo sasa mimi nitashindwa kwenda kuingia kwenye kikao, sijui itakuwaje. Akaambia sawa, haina shida, nitakutafutia fundi wa haraka haraka aweze kushonea kabla kikao hakijaanza. Wakati Helen anaenda kumkabidhi mafaili Morris, Morris akaona ile sketi imechanika. Ikabidi amuite Helen. Akaambia kwa hiyo umeona, kwa sababu leo kuna vikao na mabosi, umeamua kuja na gauni lako ambao mpasuo wake umepasuka mpaka mwisho. Lengo lako ni nini? Zile hela ulizouza mkufu zimeisha, sasa umeamua kuja kuwashawishi na wengine ili kupata hela. Wewe ni gold digger tu, na mimi nilijua tu wewe mwanamke unapenda hela. Mimi sijui kwa nini hata mamangu kwa kwenye kampuni. Helen ikabidi amwambie kwamba naomba usiniambie hayo maneno, usirudie tena kuniambia maneno kama hayo. Mimi siko hivyo unavyonifikiria wewe. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu na ile ilitokea ni bahati mbaya tu. Morris akasika akamwambia sasa sikiliza, kuanzia leo sitaki kukuona kwenye kampuni yangu, uondoke, nimekufukuza. Helen akaondoka kwa hasira na kurudi nyumbani. Kufika kwa shoga yake akamwambia, shoga yangu, bosi kanifukuza kazi na hataki tena mimi niendelee kuwa mfanyakazi wake kuanzia leo. Shoga yake akamwambia, sasa rafiki yangu itakuwaje? Kwa nini yule mwanaume anakuchukia? Imekuwaje mpaka anakuchukia kiasi hicho? Sasa baada ya hapo Morris anarudi nyumbani akamwambia kwamba yule mfanyakazi wako Helen nimemfukuza kazi na hayupo tena ofisini. Mamake akamuuliza umemfukuza kazi kama nani? Akamwambia mama, mimi ndio CEO wa ile kampuni. Kwa hiyo kwa kifupi mimi naimiliki ile kampuni na mimi nina mamlaka ya kufanya chochote kwenye ile kampuni. Huyo mfanyakazi wako ambao unampenda wewe hajui kufanya kazi, mimi kila siku namrekebisha makosa, kila siku mimi ndo namfanyia kazi na nimeamua kumfukuza kwa sababu naona hana uwezo wa kufanya kazi.
Hana akili, hajitumi, hana chochote anachokifanya. Sijui kwa nini hata unamtaka akae kwenye kampuni. Mama yake akamwambia, nisikize nikwambie, nahitaji umrudishe yule binti ofisini haraka sana, kwa sababu mimi ndiye nilimwajiri pale na mimi ndio nataka aendelee kuwepo kwenye ile kampuni. Morris akasema hapana, na nimesema mimi ni final, yule binti nimemfukuza kazi. Mama yake akamwambia, nisikize nikwambie, mimi si ndo mamako na mimi si ndo bosi wa ile kampuni, mrudishe yule binti. Morris akamwambia, sasa utachagua kati ya yule binti na mimi mwanao, nani unamtaka? Morris akaondoka kwa hasira. Kesho yake baada ya ile kampuni iliyotuma proposal kuja kwenye kikao, wakakaa kikao na Morris. Wakamsikiliza Morris akafanya presentation mpaka mwisho, akamwambia sikiliza, unavyotuelezea wewe na ile presentation ya mwanzo tuliopewa ni tofauti. Kwa hiyo tunamhitaji yule binti ambaye alitufanyia ile presentation aje atufanyie presentation tena kwa mara nyingine, kwa sababu yeye ndo anaijua kampuni vizuri na aliweza kuelezea kadri tunavyotaka sisi. Morris akamwambia mimi ndo CEO wa hii kampuni na mimi ndo nawapa hii proposal na nawaelezea hii presentation. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu mwingine anahitajika kuja kuelezea zaidi yangu mimi. Akamwambia maelezo yako hatufurahishwi nayo na sio kwamba tunakudharau, lakini yule aliyetuelezea mara ya kwanza, yule binti alituelezea vizuri zaidi kuliko unavyoelezea wewe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuendelea na hili dili kama asipokuwepo yule binti. Morris akamwambia kwani yule binti amewafanya nini? Mbona mimi ndio CEO wa kampuni? Akamwambia ndio, tunaheshimu uwepo wako, tunaheshimu kampuni yako, lakini maelezo unaotupa wewe na aliyotupa yule binti ni tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kumpata yule binti ili tuweze kumsikiza kwa mara nyingine, tuweze kuendelea na hili dili. Kama asipokuwepo yule binti, sisi hili dili hatuwezi kuendelea nalo. Morris anarudi nyumbani kumuelezea mama yake, akamwambia mama, huwezi amini, wale mabosi wamenikataa kabisa, wanamtaka yule binti. Mama yake akamwambia nilikwambia wewe si unajifanya humtaki yule binti, sawa, unachotakiwa kwenda nikamwombe msamaha, uhakikishe yule binti anarudi kabla ile dili haijapotea. Sasa kuna siku Morris alikuwa amekaa na rafiki yake pale baa wanakunywa. Ile baa ile ile ambayo alikutana na Helen siku ambayo Helen alikuwa amelewa. Mara akaja mshikaji akamwambia, ah, mwanangu, ni aje? Ah, mwanangu una roho nzuri sana mwanangu. Morris kabidi amuulize, wewe nani? Au umenisahau? Ile siku umelewa pale ukanivulia mkufu ukanipa ukaniambia wewe chukua zawadi hiyo hapo mwanangu nimekupa. Mkufu wenyewe si ndio huu nimeuvaa. Morris kabidi amuulize, nilikupa mimi mkufu? Ah, blaza ulikuwa umelewa kinoma yani ukasema nichukue mkufu, yani wewe una baya unao mingi sana. Nilikosa tu kukushukuru kwa sababu sijakuona tena. Sasa leo nimekuona mwanangu, nimekuja kukushukuru. Rafiki yake anambia nilikwambia ulikuwa unamshutumu binti wa watu, umemfukuza mpaka kazi ukihisi amekuibia mkufu, kumbe mkufu wenyewe ulimpa mtu. Morris kabidi amchukue mshikaji amsogeze pembeni akamwambia naomba tuongee. Baadaye alichukua ule mkufu na kurudi nyumbani. Sasa Morris anaingiwa na mawazo kwamba nifanyeje? Binti nimemfukuza kazi, nimemtukana matusi makali, nimemwambia maneno machafu, lakini kumbe ule mkufu wa kuiba yeye mimi ndo nilitoa kwa sababu ya ulevi wangu. Nitafanyeje? Sasa Morris anafanya kazi ya kwenda kumuomba msamaha kila siku Helen ili aweze kurudi kwenye kampuni, lakini pia amsamehe. Juhudi za kuomba msamaha zikawa zinaenda kila siku, mara anaenda nyumbani kwao, binti afungue mlango, mara kesho anaenda, ikabidi akae pale mpaka usiku, lakini dada hakutaka kumsikiza kabisa. Morris akimpigia simu mama yake, mama yake anamwambia usirudi nyumbani mpaka uhakikishe huyo binti anakuja hapa akianza kazi na akiwa amekusamehe muendelee na kazi. Sasa siku moja Morris akiwa amekaa na mama yake ikabidi amuulize, kwa nini kwanza ilifikia sehemu mpaka mkagombana ukamfukuza kazi? Morris ikabidi amwambie mama, naomba nikwambie ukweli. Kuna siku mimi wakati narudi kutoka nje kuja hapa nilifikia baa na rafiki yangu kabla ya kuja hapa nyumbani. Ile siku nilikutana na Helen kule baa, na Helen alikuwa amelewa sana. Ikafikia sehemu tukawa tumebebana, nikampeleka chumbani kwangu tukawa tumelala. Lakini ile siku nimelala, nimekuja kuamka nikakuta mkufu wangu sina, na unajua jinsi gani upendo ule mkufu alinipa baba, na ndo zawadi pekee kutoka kwa babangu. Kwa hiyo nikahisi Helen ameuiba, ndio maana nilivyorudi nyumbani nikamkuta, nilipigwa na butwaa na nikashangaa kwa nini yupo hapa ikiwa mwanamke ambaye ameniibia mkufu yupo anafanya kazi kwenye kampuni yangu. Lakini kumbe sio yeye aliyoiba. Mama ikabidi ashangae, ulifanyaje? Siku ya kwanza umerudi ukambeba na mwanamke ambaye humjui, umekutana naye baa ukambeba. Simshangae huyo binti ambaye ulimbeba na kushangaa wewe mtoto wangu ambaye nimekulea miaka yote hii sijawahi kujua kama unaweza kubeba mwanamke yote ambaye humjui kutoka baa na ukaenda naye kulala naye hotelini. Ikabidi sasa jioni mama ampigie simu Helen. Helen akamwambia ukweli, akamwambia mama, ile siku mimi nilikuwa nimelewa, tulikuwa tumempoteza dili, kwa hiyo nilikuwa na stress, nikajikuta tu nimekunywa pombe na nimelewa, na nilikuwa mara yangu ya kwanza kunywa pombe, lakini nilipomuona mwanao nilimpenda kwa mara ya kwanza tu kumuona. Na mwisho wa siku ikapelekea tukio kama hilo lililotokea alivyokuambia. Kila kitu chochokwambia ni kweli. Na kama ile siku ningelikuwa sijalewa, huenda nisingefanya ile tukio. Lakini haimaanishi kwamba mwanao simpendi. Mama ikabidi amwambie kwamba sasa ni wakati wa wewe kupatana na mtoto wangu na muweze kurudi kuwa marafiki na mfanye kazi pamoja. So Morris akatoka kwenda kwa yule dada kwenda kumwomba msamaha. Alikaa pale kuanzia mchana, usiku mbwa anamng'ata, lakini bibi hakutoka. Baadaye alivyotoka bibi akamwambia kesho nitakuja kuripoti kazini. Kweli kesho yake Helen alienda ofisini akamkuta Morris na akafanya representation na ile deal akawa amelipata. So Morris akamwambia sasa nahitaji kukuomba msamaha rasmi kwa yale niliyoyafanya, maneno niliyokuambia, unisamehe na ninaomba urudi kufanya kazi tuendelee kuwa kama zamani.
Baada ya muda Helen pamoja na Morris waliunda urafiki na mwisho wa siku wakajikuta wameingia kwenye mahusiano kwa sababu tayari walikuwa wameshaanza kupendana na wakawa wapenzi, na movie yetu inaisha ikiwa inaitwa Special Assistant. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies Podcast. See you next episode. Bye bye.